Wananchi wa kijiji cha Ngonja, halmashauri ya mji wa Nanyamba mkoani Mtwara, wanakabiliwa na ubovu wa miundombinu ya barabara na kupelekea kukwamisha shughuli za uzalishaji na maendeleo. Wakizungumza na Safari Media, wananchi hao wamesema changamoto hiyo imedumu kwa muda mrefu na kuitaka serikali kufanya jitihada za kukarabati.
Changamoto barabara, serikali yetu ndio kama unavyoiona, yani bado, yani kuhusu barabara mbovu. Umeona bwana, kwa mpaka mida hii hapa tuelewe serikali inafanyaje. Umeona jinsi ya kusaidia, hata mtaro mmoja hapo hakuna hapo, yani karavati, yani makaravati tu watupatie hapo, hamna hata daraja, njia mbovu kama hivi mmefika, tunafanyaje sasa? Kwa hiyo kikubwa sisi tunaomba msaada tu ndani ya serikali itusaidie kuhusu mpango huu hapa.
Changamoto ya barabara mnaiona kulingana na hali halisi, mnaiona na usafirishaji wa mazao nao unakuwa na shida kulingana na mazingira jinsi yalivyo. Kwa vile mimi naona kwamba serikali nayo leo wameshakutana, jamii kubwa hapo ipo, viongozi aina mbalimbali, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, sijui meneja mkuu, kwa vile nao wameshaona changamoto ya barabara jinsi ilivyo, na sisi tungeomba serikali itufikirie kulingana na mazingira kama haya jinsi yalivyo. Endapo kama ingekuwa wameweka makaravati matatu kulingana na presi za maji zinazopita, adha hii isingetokea. Kwa mimi ningeomba tu serikali iangalie hali halisi jinsi walivyoiona wenyewe viongozi wakuu waliofika kwenye msafara huu, basi watufikirie, waliendeshe hili swala liende sambamba, ili baadaye wasipate shida kama hizi.
Akizungumzia changamoto hiyo, mwenyekiti wa kijiji cha Ngonja Bwana Ali Isa Nangumbi amedai inachangiwa na kutokuwapo kwa mawasiliano baina ya viongozi wa kijiji na wakandarasi wanaofanya ukarabati, kwa kuwa wamekuwa wakifanya bila kupata maelekezo ya maeneo ambayo ni korofi.
Changamoto ya barabara toka Mungu aliumba dunia. Kwa hiyo hali ni ya kipindi kirefu, lakini pia kwamba kinachochangia muda mwingine kwamba watu wanakuja kusolve ile swala la barabara, hususan wale kaja kuweka makaravati. Tatizo linalokuja kwamba yani hawaoni wazao wa maeneo haya, wakaambia sehemu korofi ni zipi za kuweka karavati. Kwa hiyo wakifika kwa vile ni utaratibu wao ni kufanya kazi, wala wanafanya kazi katika mazingira yao na kuondoka bila kufanya mawasiliano na uongozi labda wa kijiji, kwa sababu ndio wanaojua maeneo gani yana athari ya maji zaidi, tofauti na hivyo wao wanavyotengeneza barabara. Kwa mara huwa tunazipeleka hususan halmashauri, lakini tunaambiwa kwamba watapokuwa wanakuja basi tutawaelekeza kwamba moja kwa moja wafike kwanza kijijini, ili nyinyi muongozane nao mwapeleke sehemu inayoonekana kwamba labda na tatizo. Kiujumla kwamba yani tegemeo tulitegemea kwamba labda mwaka huu ndo watakuwa mkuja kwa ajili ya kuongeza makaravati, kwa sababu tuliwaambia matatizo ya makaravati kuna ile sehemu ya pale panapotoka maji yanaelekea huko, na kuna sehemu nyingine pale mbele vile wakasema kwamba watakuja kwa sababu ya
Evod Manda ni mkuu wa wilaya ya Mtwara, ameshuhudia kero na wakabili wananchi hao na kueleza tatizo la barabara kijijini hapo linatokana na jiografia ya eneo hilo.
Kama mnavyoona tuko kwenye msimu wa mvua. Msimu wa mvua, na tumepewa tahadhari na mamlaka ya hali ya hewa kwamba mvua za mwaka huu zitakuwa nyingi. Na kweli dalili tumeshaziona kwamba mvua zinanyesha kwa kishindo kikubwa. Na mtiririko wa maji ni mkubwa. Na katika kutiririka huku kumekuwa na changamoto, barabara za vijijini kama tulivyo hapa, maji ni mengi, na kwa kipande hiki kuwa na hali ya namna hii si jambo la kushangaza sana, kwa sababu kama mnavyoona ni mkondo wa maji kuelekea kwenye bwawa lililoko eneo hili upande wa nyuma. Wote mmeona kuna bwawa. Lakini niseme tu kwamba mamlaka, wakala wa barabara mijini na vijijini TARURA wanajitahidi sana. Tufahamu kwamba ni mamlaka mpya na inajaribu kusimama kuhakikisha kwamba mambo yatakwenda vizuri. Lakini niseme tu kwamba jitihada zipo, zimekuwa zikifanyika, zinafanyika, lakini niseme TARURA wana utaratibu wa kutoa vipaumbele kwa barabara zao, kwamba ni barabara ipi kwa umuhimu wake na kwa uharibifu ulivyo mkubwa. Kwa hiyo kipindi cha mvua kama hiki kinatoa nafasi ya kuweza kujua ni barabara zipi zimeathirika zaidi. Kwa mfano, ni kweli eneo kama hili limeathirika kwa sababu kuna hatari wananchi wanaokaa upande wa pili huku wasifikike. Kwa hiyo ili hii itakuwa ni kama sababu kwa TARURA kuweza kutoa kipaumbele. Na tufahamu kwamba katika kutoa vipaumbele hivyo vitasaidia hata kutoa makisio ya bajeti kutokana na ukubwa wa tatizo.